Nimecheza mpira na nimecheza Yanga. Kwa hiyo huwa si mtabiri au kuwa mbashiri, hapana. Nachojua ni kwamba Yanga wanahitaji kuchukua ubingwa, lakini kuelekea kuchukua ubingwa bado, ndio maana bado mechi zinachezwa.
Mechi zinazokuja mbele yenu, mkitoka hapa mna Azam FC, then wanafuatia watani wenu wa jadi Simba Sport Club. Unaionaje kwa Yanga hii iliyopo hivi sasa?
Wana kazi. Yanga timu nzuri, imesajili vizuri, inacheza pattern of football ambayo ni nzuri sana mpirani mle ndani. Kwa na hakika sio ile walikuwa wamezoea kupata ushindi wa Chebwa Yanga, yani Simba wa Azam, hapana. Wana kazi kubwa na bado na hope kwa mchezo huu na kwa kocha huyu, na hakika wanakwenda kulala. Si Simba si Azam, wanakwenda kufungwa tu. Ndio.
Mayele kwa namna anavyocheza msimu huu, ufungaji unauonaje?
Ni mtu na nusu yule, sio mtu wa kawaida. Ni mtu wa nusu. Hakai pale kwa ajili ya kuvizia kufunga magoli pana. Anaujua na mpira kucheza. Lakini pia ni mtu ambaye anasimama, na akisimama mabeki wanapata shida sana kumwangusha. Kwa hiyo yuko vizuri kwa kweli. Tunamwombea Mungu tu asiumie majeraha ambayo yatamfanya asicheze mpira, ni hicho tu. La kapitene Bakari Mwamnyeto.
La Kapteni Bakari Mwamnyeto.
Ya peke yake. Ya anacheza kiwango changu mimi.
Peke yake ndo alikuwa akifikia huu moto.
Na nafasi anacheza ndio mimi nilikuwa nacheza. Ya.
Unamzungumzaje sasa Bakari?
Mwamnyeto ana uhakika. Ana uhakika na mpira, ana uhakika na kuiongeza timu yake, habahatishi. Anachukua mpira vizuri, anazuia vizuri. Kwa hiyo kwa kweli ni mchezaji mzuri. Ni faraja, ni furaha. Mwenyezi Mungu ametubariki na kutujalia sisi wa Tanzania. Sisi ni bahati peke yake Mwenyezi Mungu. Ndio maana nchi yetu inaendeshwa kwa maadili, inaendeshwa kwa taratibu nzuri na mpaka kwa katiba tunafuata katiba. Ndio maana mama alivyochukua pale ngoma bado anaendelea kuupiga mwingi tu. Kwa kweli kwanza nimpe hongera kufikisha mwaka mmoja, lakini Mwenyezi Mungu aendelee kumlinda na kumpa busara na kumpa huruma ya kuwapenda wananchi wake ili tuendelee kwenda mbele.
Umeenjoy siku ya leo?
Kupita kiasi.
Nikushukuru sana.
Asante sana.